Katika eneo la Riuki katika kaunti ya Kiambu ni majonzi kwa familia moja ambayo ilipokea habari ya tanzia ya mwanao saa chache baada ya kuthibitishwa kuwa yu hai. Mtoto Joseph Ngugi mwenye umri wa wiki 3 alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kiambu baada ya kuugua, na baada ya muda daktari akafahamisha kuwa alikuwa ameaga dunia.
Tukaambiwa amekufa. Ndio tukaenda tukapewa barua na tukalipia, tukapewa mtoto tukaenda.
Familia hii ikapewa leseni hii ya kuuzika mwili huu tarehe 27 mwezi huu na kaburi likachimbwa kwa ajili ya matambiko. Ila muda mfupi baadaye
Kasemekana mtoto ako sawa, atapelekwa hospitali. Ndio alienda usiku akaenda kupata matibabu.
mtoto Joseph akapelekwa tena katika hospitali ya Gatundu ambapo alikata roho, na kwa mara ya pili siku moja baada ya kupewa kibali cha kwanza, cha pili kikapokezwa familia. Kwa mujibu wa waziri wa afya wa kaunti ya Kiambu Ng'ang'a Murega, uchunguzi kubaini kisa hicho ambacho kilisababisha mtu mmoja kuwa na vibali viwili vya kuzikwa ilitokea.
Constituted a committee which comprises of very senior doctors and people who will give us the details as to what happened and give us the way forwards.
Ngai Ithe witũ nĩ wanaringa ciama na gĩkĩ nĩ.
Mtoto huyu alizikwa jana jioni huko Gatundu. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.